السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tumeweza kukutana leo katika darasa letu hili fupi, kipindi kama hichi, katika kungojea salatu isha, kuyazungumza baadhi ya mambo tuliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo itakuwa tukizungumzia uharamu wa kwenda kwa waganga, uharamu wa uganga na uharamu wa kwenda kwa waganga na kuwasadikisha waganga kama wale. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, alam tara, nipe habari, ila alam tara, je hukuwaona, ila alladhina, wale ambao utu nasiban, wamepewa fungu, min alkitabi, kutokamana na kitabu, yuminuna, wanaamini, biljibti, maswanamu, wa taghuti, na taghuti. Hii ndio aya ya kwanza ambayo tuanza nayo kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawazungumza watu Mayahudi ambao kazi yao walikuwa wakiwaamini aljibti. Aljibti ni ismun jami'un, ni jina lenye kukusanya ya kila ambacho kwamba chaabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na at-taghuti kadhalika ni ismun jami'un likulli sanamin, ni jina lenye kukusanya kila sampuli ya sanamu. An Muawiyata ibn al-Hakam as-Sulami, hadithi ya kwanza imepokewa na Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami qala baina ana usalli, kati ya kuwa mimi naswali, maa rasulillahi, pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, idha atasa rajulun min alqaumi, ghafla akachemua mtu mmoja kutokamana na watu tuliokuwa tukiswali na wao. Fakultu, mimi nikasema, yarhamuka Allah, akurehemu wewe Mwenyezi Mungu. Faramani alqaumu, wakaniangalia mimi hawa watu, biabsarihim, na macho yao. Fakultu, nikasema, wa thukla ummiyahu, e kuangamia kwa mama yangu. Ma sha'nukum, muna nini? Tandhuruna ilayya, mwaniangalia. Faja'alu, wakawa yadribuna biaidihim, wanapiga mapaja yao mikono yao kwa mikono yao, ala afkhadhihim, juu ya mapaja yao. Falamma raaituhum, nilipowaona, yusammitunani, wananinyamazisha, lakini mimi Sakatu, nilinyamaza. Falamma salla Rasulullahi, alipomaliza Mtume kuswalisha, fabi abi huwa wa ummi, na hapa na babangu na mamangu, fabi abi huwa wa ummi ma raaitu mualliman, sikumuona mwalimu yoyote qablahu, kabla ya Mtume, wala ba'dahu, wala baada ya Mtume, ahsana ta'liman, mzuri zaidi wa kufundisha, minhu, kuliko Mtume. Fa wallahi ma kaharani, hakunikaripia, wala darabani, wala hakunipiga, wala shatamani, wala hakunitukana. Qala, alisema, inna hadhihi salata, hakika hii swala, la yasluhu fiha, hakusulihi ndani yake, shay'un, kitu, min kalami nnasi, kutokana na maneno ya watu. Innama, hakika si jambo lingine, huwa, hiyo swala, atasbihu watakbiru wa qiraatu lquran, ni tasbihi na takbir na kusoma Quran. Au kama qala Rasulullahi, au kama alivyosema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mlango tunaosoma leo ni uharamu wa mtu kuwa mganga na kwenda kwa waganga na kuwasadikisha waganga. Huyu aliyepokea hii hadithi Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami. Huyu bwana asema, mimi niliingia msikitini. Katika baadhi ya vitabu anasema huyu bwana alikuwa ni mchunga mbuzi. Siku moja alikuja msikitini akamsikia Mtume asema, mmoja wenu akichemua aseme alhamdulillah, aliyoko ubavuni mwake amwambie yarhamukallah, na yule bwana ajibisha aseme yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Huyu bwana akenda zake, lakini yale maneno ya Mtume aliyahifadhi. Safari moja alikuja tena Madina, akaingia Mtume msikitini kuswali, kuna bwana kando yake akachemua. Yule aliyechemua akasema alhamdulillah, yafaa. Yafaa katika swala ukichemua useme alhamdulillah. Huyu bwana akamwambia yarhamukallah. Kwa nini? Kwa sababu alimsikia Mtume wakati wa nyuma akisema mtu akichemua akisema alhamdulillah, wewe sema nini? Yarhamukallah. Huyu bwana hakujua kuwa katika swala mtu akichemua akisema alhamdulillah hufai wewe kusema yarhamukallah, na ukisema swala yako imebatilika. Sasa huyu bwana aliposema yarhamukallah, masahaba wakaanza kumwangalia. Walipomwangalia huyu bwana akawauliza, mbona mwaniangalia? Masahaba
Wakataka anyamaze,
wakaanza kupiga piga makofi kwenye mapaja yao kwamba nyamaza, nyamaza. Yule bwana akaelewa, akanyamaza. Baada ya swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita akamfundisha. Mtume akamwambia, hii swala ndani yake hufai kuzungumza mazungumzo ya kawaida. Swala ni tasbihi, takbiri na kusoma Qur'an. Kisha huyu bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inni hadithu ahdin bijahiliya, mimi nimesilimu hivi karibuni, na kabla ya kusilimu kulikuwa na jahiliya. Waqad jaa Allahu bilislami, Mwenyezi Mungu ameuleta Uislamu. Wa inna minna rijalan ya'tuna al-kuhana, ushahidi wetu kwa hapo. Akamwambia Mtume, katika sisi kuna watu huwaendea makuhani, kuna watu huwaendea makuhani. Qala, Mtume akamwambia huyu bwana, fala ta'tihim, wewe usende kwa makuhani. Ikiwa kuna watu huenda kwa makuhani, wewe usende kwa makuhani. Huyu bwana akamwambia Mtume, wa minna rijalun yatatayaruna, miongoni mwetu Kuna watu wafanya ukorofi. Ukorofi yani kuna watu hii glasi hii au hii chupa ikilia ta tayari kwake yeye kuna mtu aniangalia vibaya, isingelilia hii, kuna mtu yani, kuna watu wanakaa maradhi ya wasiwasi, yani kila kitu kikifanyika kwake yeye aona ni kama kuna jambo baya lilikuwa natakikaniwa kwake yeye. Akitembea pengine hapo nje akiteguka kidogo, si nilisema mimi msikiti huu watu wabaya, watu wana kijicho. Yani jambo dogo harejeshi kwa Mwenyezi Mungu, jambo dogo yuwafanya nini? Yuwafanya tiara. Hasa huyu bwana akamwambia Mtume, wa minna rijalun yatatayarun, miongoni mwetu kuna watu kila kitu kwake yeye ni ukorofi, kila kitu ni ukorofi. Qala, Mtume akamwambia, dhaka shay'un, hicho ni kitu yajidunahu fi sudurihim, wanakipata katika nyoyo zao, fala yasuddannahum, kisiwazuie, kisiwazuie. Huyu bwana akamwambia Mtume, wa minna rijalun yakhuttun. Shukran, jazakumullahu khair. Wa minna rijalun yakhuttun, na katika sisi kuna watu hupiga ramli. Ni kama amuuliza Mtume, mambo ya makuhani umesema nisende kwa makuhani, mambo ya tiara umesema nisifanye tiara, lakini kule nilikotoka kuna watu huandika ramli, wanaambiaje kuhusu ramli? Mtume akamwambia, kana nabiyun min al-anbiya yakhutu, katika mitume zamani kuna mtume alikuwa akifanya nini? Akifanya ramli. Faman wafaqa khatahu fadhaka, ikiwa mtu atafanya ramli iyafikiane na ramli ya huyo mitume ni sawa, ikiwa haikuwafikiana basi mtu kama huyo si sawa. Hii ndugu zangu ni hadithi ya kwanza, ambapo hadithi hii ukisoma utaikuta yazungumzia wazi kabisa uharamu na makosa ya mtu mambo yake yote hayaendi mpaka kwa waganga. Akitaka kuoa ni lazima ende kwa mganga, akitaka kujenga ni lazima ende kwa mganga, akitaka kununua lazima kwanza ende kwa mganga. Lolote halifanyike kwake yeye mpaka ende kwa nani? Ende kwa mganga akamtilie saini kuwa fanye usifanye. Hadithi nyingine, an Safiyata binti Abi Ubaid an baadhi azwaji nabii, kuwapokea baadhi ya wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam wa radhiyallahu anha, an nabii, kumpokea Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema man ata arrafan, yoyote atakayemwendea mpiga ramli, fasaalahu, akamuuliza an shay'in, kitu chochote, fasaddaqahu, akamsadikisha, lam tuqbal lahu salatun 40 laila, hatakubaliwa swala siku 40. Yoyote ukienda kwa mpiga ramli kumuuliza, niangalilie nyota yangu ikoje, nenda ukaniangalie mambo yangu yakoje, swala yako siku 40, Mtume Muhammad asema haitakubaliwa sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine imepokewa na Sayyidina Abu Huraira, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, man ata kahinan, yeyote atakayemwendea kuhani, fasaddaqahu bima yaqulu, akamsadikisha kwa yale ambayo kwamba yuwasema, au ata mraatahu haidan, au mtu akamwingilia mkewe hali ya kuwa mkewe ana hedhi, au ata mraatahu fi duburiha, au mtu akamwingilia mkewe tupu yake ya nyuma, faqad baria, hakika amekalia mbali, mimma unzila ala Muhammadin, na kile alichoteremshiwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Yote haya mambo matatu, kwenda kwa kuhani, kumwingilia mwanamke akiwa katika hedhi, kumwingilia mwanamke kwa tupu ya nyuma, haya yote ni mambo mtu akiyafanya yuko mbali na alichoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa ndugu zangu, katika mlango huu twaelewa nini? Twapata faida gani?
Faida ya kwanza tunayoipata katika mlango huu ni tumjue kuhani ni nani. Tuzungumza kuhani, kuhani, kuhani ni nani? Kuhani ni yule anayetoa, ni yule anayeelezea mambo yatakayokuwa mbeleni, yuwadai kuwa yeye yuwajua siri, yani hata yale mambo ambayo hayajulikani yeye yuwadai kuwa yuwayajua. Kuhani ni yule ambaye yuwadai kuwa yeye yuwajua mambo ya ghaibu, mambo ayajua Mwenyezi Mungu peke yake, yeye peke yake ndiye ambaye kwamba yuwayajua. Huyu ndiye kuhani katika lugha ya Kiarabu. Na Waarabu zamani walikuwa wanao makuhani. Zamani Waarabu kabla ya Uislamu walikuwa wanao makuhani. Zamani makuhani kuna ambao walikuwa wakidai kuwa wafanyakazi na majini. Majini ndio wanaowaletea habari. Na zamani makuhani wengine kuna ambao walikuwa wakiyajua mambo kwa urefu. Zamani kuna makuhani wengine, wakati ukienda ikawa wazungumza naye tayari yeye ashasoma mambo yako, kisha atakueleza mambo, utaona ni kama ambaye huyu amefungukiwa kwa mambo yangu, kumbe hajui chochote isipokuwa ni kubahatisha. Huyu ni kuhani. Ama arraf, ambapo Kiswahili tunasema mpiga ramli, ni yule ambaye yuwadai kuwa yuwajua mambo, lakini bimuqaddimati asbabin yastadillu biha ala mawaqi'iha, lakini ana vitu vinavyomsaidia kuyajua hayo mambo. Huyu huitwa arraf. Kama kitu kilichoibiwa, mtu kujua kwamba aliyekiiba nani, kitu kilichopotea mtu kukijua kitu hichi kimepotea mahali gani, na mfano kama huu. Kwa hivyo taarifi ya kuhani na taarifi ya arraf iliyoarifishwa katika mawsua ni hii ambayo kwamba tuizungumza. Faida ya pili ambayo tuipata ndugu zangu katika masala haya, adhabu ya mtu atakayekwenda kwa kuhani, adhabu ni mbili. Adhabu ya kwanza, hadithi imesema mtu atakuwa ni kafiri, na mtu akiwa ni kafiri maana yake ni katika moto, ni khalidina fiha. Ya pili, mtu atakayekwenda kwa kuhani si kafiri, lakini swala yake siku 40 haitokubaliwa. Tutazikusanya vipi hizi hadithi? Hadithi tutazikusanya kwamba mtu kule kwenda kwa kuhani, ile nafsi ya mtu kuondoka akienda kwa kuhani, kuhani akakuangalia mambo yako, ile nafsi ya kwenda, swala zako siku 40 hazikubaliwi. Ama yule kuhani akikueleza na ukayaamini yale mambo aliyokueleza yule kuhani, basi wewe ni kafiri, ni mpaka upige tena shahada urudi katika Uislamu. Hivi ndugu zangu, ndivyo namna wanazuoni wetu rahimahumullahu taala walivyokuwa wakitueleza. Tumetangulia kusema kuwa zamani ukuhani ulienea sana kwa Waarabu. Kwa sababu gani ulienea Uarabu katika Waarabu? Kwa sababu zamani wale majini walikuwa wamepewa nafasi ya kupanda mpaka uwingu wa kwanza huu. Wale majini walikuwa wakipandiana, yaani sio kwamba jini mmoja kutoka huko akaenda kule, la, wale majini hupandiana, huyu hapa mwenzake yuko hapa, mwenzake mwenzake, mpaka yule jini wa mwisho huwa amefika katika wingu wa kwanza wa dunia. Mwenyezi Mungu akiamrisha jambo, Jibrili lile jambo huambia malaika walioko wingu wa saba, malaika wingu wa saba huambia malaika wa wingu wa sita, hushuka mpaka ikifika wingu wa kwanza, wale majini walioko karibu na wingu wa kwanza na wao husikia. Wakisikia, yule jini aliyoko juu humwambia aliyoko chini yake, aliyoko chini humwambia aliyoko chini, Mpaka yule wa chini kabisa akipata, kuna wale makuhani wao, yule mganga huenda akamwambia kwamba hivi Mwenyezi Mungu yuwapanga kugharikisha mahali, Mwenyezi Mungu yuwapanga kufanya hivi. Yule kuhani akiyachukua yale maneno huongeza maneno yake. Sasa akiyazungumza watu wakaona, ewe masha Allah, jamaa yuwajua, kumbe hajui lolote. Haya mambo yaliendelea kwa muda mrefu, yalikatika kabla kidogo mtume kutumilizwa, yani kabla mtume kidogo kutumilizwa, Mwenyezi Mungu aliukata huu mzizi, aliofunga huu mlango. Mwenyezi Mungu akajalia malaika wakianza kupandana tu hurushiwa kimondo, malaika wale wakateketea. Sasa malaika wakawa waogopa. Mwenyezi Mungu asema illa man khatifa al-khatfa fa atba'ahu shihabun thaqib, isipokuwa malaika ambao watajaribu kupanda kimondo kiwapige, kisha waache masala ya kupanda. Na zamani haya mambo ya kuona kimondo, waangalia mbinguni ghafla wala kimondo cha moto kimekwenda kikapotea. Zamani yalikuwa sana. Kwa siku hizi haya mambo yamekuwa ni kama ni nadra, ingawaje yashawahi kutokea, hata sisi utotoni tuliwahi kuona, lakini hiyo mara moja mara mbili, si kwamba labda ni jambo la karirika sana. Utaketi ghafla utaona kimondo, kile kimondo huwa cha mfuata jini ambaye yajaribu kupanda mbinguni asikize maneno, kimondo kile humchoma jini kama yule akateketea. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Al-Qur'anul Karim, wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Ala kulli hal, ndugu zangu, na wakati wetu umekwisha, miongoni mwa ugonjwa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimuonja nao mtu huteseka ni kuamini waganga. Ndugu zangu mlioko hapa mnaonisikiliza, siku utakapojiona wewe waamini waganga kuliko kumwamini Mwenyezi Mungu, wewe uko katika matatizo hapa duniani na kesho akhera. Siku itakapofika wewe hufanyi jambo mpaka uende kwa mtu wa kilinge akakuangalilie, mpaka uende kwa mpiga ramli kwanza akakuangalilie, mpaka kwanza mtu akusafishie. Siku ukifika daraja hiyo, basi rudi haraka ndugu yangu, unakokwenda siko, uelekee kwenye ukafiri. Na kama hukupiga bautani haraka, basi wewe umehasirika fi dunya wal akhirah. Na kwa bahati mbaya, kuna baadhi ya watu khamsu salawat, ukimwangalia ana kipandikizi cha sijda, lakini mpaka kulala kwake lazima amuulize mganga, leo nataka kulala vipi? Nianze na ubavu wa kulia, nianze na ubavu wa kushoto, au nianze kuangalia juu, au nilale kwa kitako? Mganga akimwambia tu ama hivi hivi haamini. Kwa hivyo ndugu zangu, ni maradhi mabaya. Uganga ni urongo 99%. Upigaji ramli ni urongo 99%. 99% ni urongo mtupu. Lakini kwa sababu mtu huamini na Mwenyezi Mungu wakati mwingine huyapeleka mambo kwa ile imani yako namna unavyoamini, mtu akaona mganga kiboko huyu, mganga si kiboko, ni kwa sababu wewe yale mambo uyaweka moyoni kiasi cha kwamba unachoambia waona kwamba ndivyo. Sasa na Mwenyezi Mungu na yeye ana inda dhanni abdi bi, siamini hivyo, wala baba amini hivyo hivyo. Kisha ndugu zangu watukufu wa Islam, huyu mganga ambaye aweza akakubadilishia maisha wewe, huyu mganga ambaye aweza akakusafishia wewe nyota, Sivyo wanavyoandika? Huyu mganga ambaye yuwaweza wewe kukuletea customer, huyu mganga ambaye aweza kukurejesha wewe kazini, huyu mganga ambaye aweza akakufanya wewe ukaongezwa cheo, si ajifanyie yeye kwanza, kwanza ajifanyie yeye. Yaani tumuone mganga Karumanzira alikuja hapo ameweka kipande kisi cha gari, ameingia hapa kuswali, alafu yatoa tenga tenga, mpiga kila mtu aliyekuja. Mimi mshawaona watu kama hao. Wao wenyewe ukiwaangalia, Waswahili husema wali deni mtu, wali qardha mtuzi deni, manake wao wenyewe hali zao hawajielewi. Wewe utakwenda utaambiwa kalete kuku wa kiume ambaye kwamba hapa na rangi nyekundu, upande huo na rangi ya green, upande huo na rangi ya yellow, sijui mkia wake sijui uko hivi. Na wewe utaingia Marikiti, utaingia Kongowea, au utakwenda wapi, wamtafuta. Ukimpata wampelekea mtu wa kuchangachanganya vidawa visivyoelewa, umempa yeye kitoweo, yeye na familia yake. Siku hiyo watatinda, watakula vizuri, wewe huku wateseka. Ndugu zangu, kweli matatizo yako na maradhi yako, lakini suluhisho la matatizo, suluhisho la maradhi, suluhisho la mikosi ni mtu arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atafute tiba kwa njia sahihi. Kwa ndugu zangu watukufu Waislamu, nisiuchukue wakati wenu mrefu, najihusia mimi na kuwahusia ndugu zangu, tutengezeni akida zetu, tutengezeni imani zetu. Kinachotupata Mwenyezi Mungu ameandika kuwa kitatupata, kinachotukosa Mwenyezi Mungu ameandika kuwa kitatukosa. Haya mambo mengine madogo madogo tunaojiletea ni mambo ya kututia ukorofi, ni mambo ya kutuharibia maisha, ni mambo ya kututia ugomvi na familia zetu. Sasa hivi mimi ndio kwa mganga, sasa hivi ndio kwa mganga nikamwambia, basi bana, mimi nimekuja, hebu niangalie pale msikitini kwangu kuna nini? Atakwambia kuna mzee mmoja mrefu mrefu, huyu mzee havai kanzu, au huyu mzee yuvaa kanzu, huyu mzee yuko hivi yuko hivi. Sasa mimi nikiondoka hapa nina kibarua, nikimwangalia Msomali ni mrefu, ndiye huyu. Nikimwangalia Sheikh Muhammad ni mrefu, ndiye huyu. Nikimwangalia, yani yuwakutia chuki na mawazo mabaya na watu. Mara mwanamke ambiwe mbaya wako kule nyumbani kwenu kuna mwanamke mmoja mfupi mfupi, ana matege matege, macho yake yako hivi. Asa mtu akifika nyumbani akiangalia shangazi yake ana matege, yuondoka na mawazo, kumbe shekhe maskini shangazi hata hayumo kamwe na hizo fikra. Basi Mwenyezi Mungu atengeze akida zetu, tuamini kwamba kinachotupata ni kwa kadhaa ya Mwenyezi Mungu na kinachotukosa vile vile ni kwa kadhaa ya Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.